Ni vigumu kwako kumwona Mungu ukibadilishiwa tafsiri. Ni vigumu kwako kusogea mbingu ya saba. Angalia vikwazo vinavyokuzuia usiende mbingu ya saba. Ni mizunguko yako ya kuombea mahitaji yako. Mahitaji yako yanatokea katika mwili. Usipojua kutafsiri mwili, ni nani adui yako? Kati ya mwili na shetani, nani adui yako? Huwezi kuketi mbingu ya saba. Maandiko yanasema, Yesu akauliza, wanangu, mna kitoweo? Wakasema, Bwana, hatujapata, tumekesha usiku kucha. Wangapi leo wanakesha usiku kucha? Hawajapata kitu. Ni Petro na jarife lake ndio lilimpa samaki, au ni neno la Bwana? Ni kipi kilicholeta samaki kati ya bidii ya Petro na wanafunzi aliokuwa nao? Na mimi nauliza swali, ni nani aliyewapa riziki? Ni bidii yao? Ni nani? Kwa hiyo angalia, Petro anasema tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, ila kwa neno lako, kwa neno lako. Sasa anaposema kwa neno lako, ndio anasema give us our daily bread. Hii bread, hii riziki inayozungumzwa kwa Kiswahili imepunguziwa upako. Huu ni mkate. Sasa ni lazima ujue kutafsiri mkate kiroho. Mkate ni neno la Bwana. Unahitaji neno la siku. Neno la siku, neno la wakati ndilo la kujikita kuomba. Wengi wanajikita kuomba hapa mahitaji yao, wanapotoka katika kufasiri. Na shetani hapa ndio kazi yake, anakusukuma kuomba, lakini amekubadilishia ajenda ya kuomba. Angalia mkazo wa Yesu, anaonyesha mahusiano ya mtu na rafiki. Ule mfano wa kwanza, Yesu anaonyesha mfano wa mtu na rafiki yake. Kwa hiyo usijikite kupokea, jikite kwenye mahusiano. Ni rafiki yako. Haujawahi kuona unataka kitu kwa mtu fulani, lakini unaambiwa yule mtu ukitaka kumuona muone fulani ndiye atakusemea huyo, ukimpata huyo atakusemea kwa yule. Ni wangapi ukitaka kumuona hata mtu fulani serikalini mkubwa, unaambiwa unataka kupisha mambo yako vizuri, sasa wewe huwezi kwenda, utakubaliwa, acha tumtafute fulani ambaye ni rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri kwa nini tunaomba kwa Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo? Yesu ni rafiki wa Mungu. Ibrahimu rafiki wa Mungu, Isaka alifanya ya Mungu, Yakobo alifanya ya Mungu, ndio akawa rafiki yake. Alafu unaambiwa Mungu wa Elia. Elia alifanya nini? Angalia Elisha alichopewa condition, ukiniona nitakapoondoka. Kwa hiyo swala si kupokea unachokitaka, swala ni kuniona nitakapoondoka. Ule upako mara mbili wa Elia ulikuja kwa Elisha kwa sababu Elisha alifanya bidii kumuona Elia anaondoka. Kwa hiyo swala si kupokea vazi la Elisha mara mbili, wala usiombe upako wa Elisha, wa Elia. Kamtafute Elisha shughuli aliyoipata kupokea lile vazi. Unafikiri ilikuwa jambo rahisi kulipokea lile vazi? Haikuwa kitu chepesi. Shalom, shalom wana wa Mungu mpendwao sana. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Ni majira mapya ambayo Bwana ametupa kwa ajili ya msimu mwingine kabisa ambao haujawahi kutokea duniani tangu umekuwepo. Yale Mungu aliyonionyesha kwa ajili ya dunia hii na mambo yanayokwenda kuwapata watu katika siku za mwisho. Ni mambo mazito sana. Ndio maana usiku na mchana kwetu umekuwa ni sawa sawa. Muda ambao mwili unahitaji kupumzika ni muda ambao unahitaji kujitoa kwa Bwana kuliko kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka 7 iko mbele yetu ambayo Mungu aliniambia dunia inakwenda kupitia miaka 7 ya ajabu bila kusimama watu walioitwa kwa jina lake ili waizuie ghadhabu ya Mungu. Mambo yanayoenda kutokea, hakuna mtu atakayeweza kujiponya nafsi yake isipokuwa kukimbilia kwa Bwana. Ndio maana kila siku tunapokuwa tuko mbele za Mungu tunajitahidi kukaa hapo mpaka mbingu ya saba ili kuchukua mapenzi ya Mungu na nia ya Mungu na moyo wake unawaza nini kuleta kwa wanadamu yale ambayo Mungu ameyakusudia, ili yasipate kutokea kwa wakati ulioamriwa. Kubadilisha majira na nyakati kumwambia Bwana, badili majira, badili nyakati. Ijapokuwa wanadamu wamemtenda Mungu dhambi kiwango cha juu sana. Dhambi zilizotendwa na wanadamu sasa ni kubwa, ni nyingi. Ni wakati ambao hata Sodoma na Gomora haikuwahi kufanya maovu kama yanayofanyika sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maovu yanayotendeka sasa ni heri Sodoma na Gomora. Hata wakati wa Nuhu hawakufanya namna hii. Ni maovu mabaya mengi ya ajabu mno yanayofanyika. Kipindi kile ulawiti ulikuwepo. Ulawiti ulikuwepo ambao leo unaitwa ushoga. Ulawiti ulikuwepo, wanaume na wanaume kuingiliana wakati ule, na wanadamu hawakuwa wengi kama wakati huu. Wanawake kuingiliwa kinyume cha maumbile ilikuwepo nyakati hizo za Sodoma na Gomora. Mambo yalifanyika maovu sana, lakini idadi pia ya watu haikuwa nyingi. Lakini angalia uovu unaoendelea sasa, wanawake kwa wanawake, wanawakiana tamaa. Ni mambo ya ajabu mno. Ukitoka hapo unakwenda kwenye biashara ya viungo vya wanadamu. Leo mtu kuchukuliwa na kuchanwa chanwa na viungo vyake kuuzwa ni jambo la kawaida. Biashara ya viungo vya wanadamu inafanyika, biashara kawaida tu, kawaida, na ndio biashara kubwa inayoingiza mabilioni ya fedha. Nchi ambazo zinaendelea zinategemea biashara ya organ trafficking, ni biashara kubwa sana, na human trafficking ni biashara kubwa inayotegemewa na nchi nyingi duniani. Nchi nyingi duniani zinafanya biashara hizo, na ni nchi kubwa zinazotegemewa hata kutoa msaada Afrika. Lakini biashara zinazofanyika ni za viungo vya wanadamu. Wanawake wanachukuliwa mateka, wanapelekwa kwenye biashara, wanachukuliwa kama vile wanapelekwa kazini. Wakifika huko wanakuwa mateka. Biashara zinaanza kufanyika, wanachukuliwa mmoja mmoja, baada ya kuwa wameshakwisha kubakwa. Wanabakwa kweli kweli. Wakimaliza kubakwa mabinti zetu na watoto wetu na vijana wetu, alafu kisha wanaingizwa mahali penye machinjio. Mtu anachana chanwa, vile viungo vya ndani, figo, bandama vinatolewa, alafu vinaingizwa kwenye biashara. Mahospitali makubwa yanafadhiliwa ili kuchukuliwa viungo na kuwekwa mahali ambapo wale matajiri watakapokuja wakihitaji namna hiyo, basi wananunua. Kwa hiyo wale watu wengine hawana thamani kabisa. Ni biashara ambayo inamchukiza Mungu kuliko kawaida. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la maovu, organ trafficking ni biashara chafu sana, na human trafficking ni biashara chafu sana zinazofanyika sana, mbaya mno, mbaya mno, mbaya mno, mbaya mno, ambapo ukiwa katika mzunguko wako wa kila siku hata huwezi kuona, huwezi kufikiri kama hayo yapo. Kwa hiyo unavyoona hivyo wewe, maanake Mungu anakasirika kuliko unavyoona wewe maovu yanayofanyika. Mungu anayeona ni mengi, yale unayoona wewe ni machache. Unaona nchi na nchi zinaingia kwenye fitina na vita, watoto wanachukuliwa wadogo, unaona vita inaingia, wewe unafikiri ile vita inatafuta vitu fulani, kumbe wanachukuliwa watoto mateka, wanakwenda kuingizwa kwenye ugaidi, wanafundishwa elimu bado wadogo kwenye hiyo nchi. Nchi kama za Kongo ambazo zimedumu kwenye vita, nchi kama za Syria zimedumu kwenye vita siku nyingi, Sudani Kusini huko, nchi ambazo zimekaa kwenye mateso siku nyingi, Ethiopia huko ambako kuna Al-Shabaab, vita ni kubwa. Nchi za Uarabuni huko chokochoko ni nyingi kila siku. Unaona vita inakuja, wazazi wanakufa, watoto wanachukuliwa wangali wadogo, wale watoto wanakwenda kupandikizwa kwenye mataifa makubwa, wanaanza kufundishwa elimu, wanaondolewa kumbukumbu wazazi kwamba wao walitoka wapi. Yako madawa, masindano makali wanachomwa yale madawa. Wakishachomwa yale madawa, fikra zinabadilika, anakuwa kumbukumbu hakuna. Mtoto hakumbuki kwao ni wapi, alipitia maisha gani, anakuwa kama mnyama, anaingizwa kwenye majeshi, kuanza kufanyishwa kazi za kigaidi. Mungu anapotazama hayo mambo, nyakati za nyuma hayakuwepo mambo kama haya, lakini sasa hivi yapo. Kwa hiyo dhambi ni nyingi, maovu ni mengi. Tusiposimama kuihubiri injili ya uamsho na kuwakomboa watu kiroho na kuwatoa utumwani, kuteka nyara kabisa Kuteka nyara nchi zote, kuziteka nyara, kwa sababu sasa hivi tunaanza na Tanzania, lakini tunapoenda zaidi mbali tunateka nyara mpaka mbali zaidi, tunakwenda mbali zaidi ili kuhakikisha kwamba lile kusudi la Mungu limefikiwa. Ndio maana Mungu anatafuta wacha Mungu wake waweze kujua majira na nyakati, na waweze kutoka huko mahali ambako ni hatari mno kuliko wakati wote, ni hatari mno kuliko wakati uliokusudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama tusiposimama kama vinara, tusiposimama kama vinara kuhakikisha kusudi la Mungu linatimia, Mungu atatudai. Tutadaiwa. Tutadaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu haya, na ni muhimu sana kujua kwamba Mungu analo kusudi na sisi na kutuweka katika majira ya siku za mwisho ili tusimame kwa zamu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipokuwa mbele za Mungu, Mungu aliponionyesha haya mambo mazito namna hii, mengi mazito ya kunitisha, ya kushangaza, yanatisha, yanashangaza. Sasa wale watu ambao hawaoni, unajaribu kupiga kelele, unapiga kelele kwenye vyombo vya habari, unapiga kelele kushoto na kulia, watu geukeni, acheni njia zenu mbaya. Watu wanaangalia jiografia yao mahali walipo. Mungu atuhurumie. Acha nirudi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Acha nirudi hapa. Nimekuwa na mwendelezo wa masomo yetu, na somo hili ambalo limejikita sasa katika roho yangu ni somo la maombi ya kuketishwa mbingu ya saba. Maombi ya kuketishwa mbingu ya saba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo pamoja na kujikita katika hili somo kwa sehemu, kwa volume inayofuata, lakini pia ni lazima kuangalia namna ya kuchakata eneo lingine katika kujifunza kwa vitendo. Nataka katika somo hili wale ambao ni wana maombi mnaonipata kutoka nchi ya Tanzania na nchi mbalimbali duniani, tutakuwa na maombi kwa ajili ya kuombea taifa la Tanzania pamoja na kuombea Afrika na kuombea ulimwengu mzima katika maeneo kadha wa kadha nitakayoyataja hapa, lakini tutakuwa katika kujifunza. Wewe ule ambaye unanipata kutoka Tanzania, utasimama na Tanzania. Wewe unayenipata kutoka Kenya, simama na Kenya yako kwanza. Wewe unayenipata kutoka Kongo, simama na Kongo. Wewe unayenipata kutoka nchi za Amerika Kusini, Amerika Magharibi, unayenipata kutoka nchi za Russia, kuna wanafunzi wengi wako huko wanasoma masomo, wako jeshini wanasoma masomo ya kijeshi, wengine wako India, mnanipata kutoka India, wengine mnanipata kutoka Qatar, wengine mnanipata kutoka Uturuki. Simama na Uturuki, kila mmoja. Lakini wewe kama ni Mtanzania, haijalishi uko nchi gani, simama na Tanzania kwanza. Kwa sababu gani? Kuna kazi ya kuyakaza makomeo na kuzisimamisha zile vizingiti vyake kuvikaza. Kwa hiyo katika maombi session ya leo ya somo hili la kuketishwa mbingu ya saba, tutakuwa na kazi kwa vitendo. Nitatoa maelekezo ambayo tutaanza leo maombi siku ya Jumatatu. Leo siku ya Jumatatu tarehe yetu ya 5 mwezi wa 6 mwaka 2023. Wale ambao mko kwenye maombi ya kuliombea taifa la Tanzania. Kwa nini tunaliombea taifa la Tanzania? Ni kwa sababu taifa la Tanzania ndilo litakalosimama na wokovu dunia nzima. Na Mungu amesema nchi hii ya Tanzania ndio itakayoleta mustakabali wa mataifa mengine duniani katika siku za mwisho. Na ndio maana unaona wakimbizi wengi wanakimbilia Tanzania, na kama haitoshi basi wanakwenda nchi zingine kutafuta maisha huko. Kwa hiyo hata kama wewe ni Mkongomani, hata kama wewe ni Mkenya, hata kama wewe ni mtu wa Malawi na ni mtu wa taifa lingine Uganda, nchi za maziwa makuu, unaweza ukasimama na Tanzania kwanza. Lakini kama utaweza pia kusimama na nchi yako, simama na nchi yako, japo kuwa huko nako nitafika. Kwa hiyo tungetia nguvu kwenye taifa moja kuliombea taifa la Tanzania kwanza, halafu likisha kusimama sawa sawa, kuyakaza malango, kuyasimamisha malango na zile bolti zake kuzifunga na kuyakaza makomeo. Hayo ni maombi tutakayoomba kuanzia siku ya leo. Tutakuwa na maombi ya kufunga siku tatu. Tutakuwa na maombi ya kufunga siku tatu. Kwa hiyo Ukiweza kufunga masaa 12 sawa sawa. Ukiweza kufunga masaa 24 sawa sawa. Ukiweza kufunga tu kujizuia kula vitu vitamu pia nayo ni sawa sawa, kwa sababu kila mmoja kwa namna zake, hakuna sheria hapo. Lakini kuna wengine, maana kuna wengine wanaumwa, kuna wengine wana madonda ya tumbo. Kwa hiyo ukimwambia usile kitu kabisa itakuwa ni shida. Kwa hiyo unaweza kufunga kwa masaa 24, Mungu akubariki. Unaweza kufunga masaa 12, Mungu akubariki. Unaweza kufunga kwa kujizuia kula vitu vitamu pia, Mungu akubariki, kama vile kwamba usile nyama wala usile samaki, ukawa unapata vitu vichai kidogo au tangawizi kidogo na maziwa fresh, unaweza ukapata namna hiyo, na bites kidogo jioni. Unaweza ukala hata slice moja pamoja na maziwa asubuhi, ukafunga, ukafungua jioni maziwa pamoja na slice, ukaacha kula ugali na nyama, ukaingia tena kwenye maombi ya usiku hivyo kwa muda wa siku 3. Maombi yetu yatajikita hapo kwa kuyafunga malango, amini, kuyakaza malango, yani zile vizingiti na zile boriti. Nitakuelekeza namna ya kuketishwa mbingu ya saba katika season nyingine. Huko nyuma tumekuwa tukiomba na nikiwa nikikufundisha kuhusiana na roho ya ufunuo na roho ya maono inavyoweza kukupeleka mbingu ya saba. Kama huwezi kuwa na roho ya ufunuo na roho ya maono, ni vigumu kwako kuketi mbingu ya saba. Lakini tukaja tukaona eneo lingine, tukaona namna ya kulitumia giza kama fursa yenye salama, fursa kama lift yenye salama, yenye utulivu, inayoweza kuketisha mbingu ya saba. Somo hilo sikulimaliza. Kwa leo nitapanua kidogo ili somo. Nitachukua eneo la ufunuo, nitachukua eneo la maono na eneo la giza, lakini nitakwenda mbali zaidi, nitakwenda kukuonyesha vitu vingine zaidi haviko hapo ndani ambavyo nataka tuvione leo. Kwa hiyo kaa na mimi katika somo hili na tutaanza maombi ya kufunga siku ya leo. Kwa hiyo somo hili litakuwa homework kwako na utalifanya kwa vitendo siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa pili sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza. Sina budi kujisifu ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Kumbuka nilikueleza kuwa huwezi kuketi mbingu ya saba kama usipokuwa unajua kuoperate katika roho ya maono na roho ya mafunuo. Huwezi kuketi mbingu ya saba. Huwezi kuketi mbingu ya saba au hata mbingu ya tatu huwezi kuifika kama usipokuwa na roho ya maono na roho ya mafunuo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa anasema nitafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Nitafikiria. Maana yake katika hali ya kwenda kuomba, unapokuwa mbele za Bwana, liko eneo la mafunuo na maono. Nilikuelekeza kwa upana sana hilo eneo la kwanza. Sasa siwezi kurudi sana. Mstari wa pili unasema, angalia anavyoonyesha katika mstari wa pili. Ngoja niende mpaka mstari wa 5. Namjua mtu mmoja katika Kristo yapata sasa miaka 14, kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua. Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia maeneo ambayo Roho wa Mungu ananipeleka. Nataka nikufunulie siri iliyoko hapa. Mtumishi wa Mungu Paulo anajieleza habari zake mwenyewe. Hii miaka 14 iliyokuwa imepita, Paulo alikuwa zake Arabuni. Alikuwa ameenda Arabuni. Na huko Arabuni alikuwa ameketi mbele za Bwana. Ukisoma kitabu cha Wagalatia anazungumza habari ambayo hakufanya shauri. Utaona Paulo anaondoka na kwenda Arabuni kama Roho wa Mungu alivyomuongoza. Anasema sikwenda kuketi pamoja na kufanya shauri juu na watu wenye damu na nyama, bali nilikwenda zangu Arabuni. Na huko aliketi, alikaa huko miaka 14 huko. Unajua alipokaa huko alikuwa anafundishwa na Bwana. Alichukuliwa mpaka mbingu ya tatu. Huyu ni Paulo. Sasa huko mbingu ya tatu anasema aliyafikiria maono na mafunuo ya Bwana. Maono na mafunuo ya Bwana. Nyaraka zake ni nzito mtu huyo, maana alikuwa na mafunuo ya ajabu na siri za ajabu. Hiyo ni mbingu ya tatu. Ni mbingu ya tatu. Sasa mtu aliyeandika habari za mbingu ya tatu kwa kufikiria maono yaliyokuwa katika mbingu ya tatu na mafunuo yaliyokuwa mbingu ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, huyu mtu alisema habari ya siku za mwisho kwamba Roho wa Mungu anena waziwazi katika kile kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo ile sura ya 4 mstari wa kwanza. Anaandika habari ya Roho anena waziwazi juu ya nyakati za mwisho kwamba zitakuwako nyakati za hatari. Huyo mtu anayezungumza habari ya siku za mwisho kutakuwa na nyakati za hatari.
Angalia maeneo ambayo yeye alifikiria mbingu ya tatu. Alafu unaniambiaje juu ya watu waliotumwa na kuwekwa nyakati za mwisho? Huyu Paulo alichukuliwa mpaka mbingu ya tatu, akasikilizishwa maneno ambayo haijuzu mwanadamu kuyaelewa wala kuyasikia, kwa sababu ni maneno ya lugha ya mbinguni. Na mahali pale malaika wanateremka kama wakati wa Yakobo. Yakobo alichukuliwa na mbingu mpaka mbingu ya saba, akafunuliwa Mungu alipoketi juu ya ncha ya ngazi, akaona maono na mafunuo ya Bwana, akasikia maneno malaika wakinong'ona wakipanda na kushuka, akamsikia Mungu anasema kutoka mbingu ya saba. Yakobo alikuwa amelala tu, wala hakuwa katika maombi. Lakini sisi tunakuwa katika maombi na bado mbingu ya tatu hatufiki na mbingu ya saba hatufiki. Badala yake watu wanaambulia malipizi. Unaona mtu anaingia kwenye maombi, kichwa anatoka kichwa kinauma, anatoka ndoa inavurugika, anatoka biashara inakwisha, inakatika. Anaingia maombi ya siku 21, akifungua, anapoenda kufanya shughuli zake anapata hasara. Kwa sababu nini? Hakujua kuingia mbingu ya saba wala mbingu ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Paulo anaandika habari ya siku za mwisho juu ya roho kunena waziwazi. Katika siku za mwisho watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda maisha yao, wenye kupenda fedha, wenye kuchukiana. Okay, unaniambia nini juu ya watu wanaowekwa kuhubiri injili ya uamsho ya siku za mwisho? Unafikiri wanapaswa kuwa na upako mara ngapi ya Paulo? Bwana Yesu asifiwe. Hao watu wanapaswa kuwa na upako mara ngapi ya Paulo? Kwa sababu Paulo hakuhubiri injili katika siku za mwisho, siku ambazo maovu yamefanyika kwa viwango vikubwa. Nimekuonyesha viwango vya ulawiti vinavyofanyika duniani sasa hivi ni tofauti kabisa na viwango ambavyo vilikuwa vinafanyika Sodoma na Gomora. Sodoma na Gomora, watoto wadogo wa miaka 3 walikuwa hawabakwi, walikuwa wanawakiana wanaume kwa wanaume ulawiti, lakini sio watoto wadogo. Leo dunia imefika inabaka watoto wadogo, wanabakwa watoto wadogo wa kiume na wa kike, wanabakwa sehemu zote kinyume cha maumbile, wanafanywa vitu vya ajabu mno. Nimekwambia juu ya biashara ya organ trafficking inayofanyika na human trafficking inayofanyika ni kiwango ambacho hata wakati ule wa Nuhu haikufanyika biashara kama hiyo, wala wakati wa Sodoma na Gomora biashara kama hizo hazikufanyika. Makampuni makubwa na nchi nyingi duniani zinazofadhili nchi za Afrika zinategemea kuinua uchumi wao kupitia biashara ya organ trafficking na human trafficking. Wasichana wetu wanapelekwa nchi za nje kufanyiwa ukatili wa ajabu mno. Wao wanakwenda, wanajua wanaenda kufanya kazi, wakifika huko wanaenda kuwekwa lock up, wanawekwa kwenye magodoni makubwa, wanafungiwa huko ndani, wanalishwa chakula kwa wakati, kwa muda, wanalishwa kwa chakula kwa nyakati na majira, hawapewi chakula kwa wakati, wanabakwa sana, wanapewa madawa, wanageuzwa akili zao. Unaona nchi na nchi zinainuka kupigana vita ili kuchukua watoto wadogo kuwapeleka mateka na kuwaingiza kwenye, kuwabadilisha, wanaingizwa kijeshi, wanafundishwa mafunzo ya kijeshi, wanabadilishwa akili zao na fikra zao, wanatengenezewa vitu vya ajabu mno. Wanaisahau nchi yao, wanasahau wazazi wao, wazazi wao wanakufa, wengine wanachukuliwa mateka. Ni vitu vya ajabu ambavyo havikufanyika, lakini dunia hii ya sasa inafanya namna hiyo. Watu wanakatwa vidole, vinakwenda kufanyiwa kazi huko. Watu wanachukuliwa sehemu zao za asili, zinakwenda kufanyiwa kazi huko, biashara, wanachukuliwa viungo vyao vya ndani. Watu wanakwenda kuingizwa watoto wadogo, wanalelewa vijana wa kiume miaka 12 mpaka miaka 18, wanakwenda kuondolewa mbegu zao, zinaingizwa kwenye mitambo ya ajabu, wanakwenda kufanya uzalishaji na utafiti mbalimbali duniani. Wewe unafikiri ni vita tu imeinuka katika hiyo nchi, labda pengine unafikiri rais na rais wanagombana kwa ajili ya mipaka, kumbe yule wengine wanalenga kubeba mateka vijana wadogo. Watu hawajui. Ndio maana Mungu alipoonyesha kikombe kimejaa cha hasira yake kinafurika kama vile unavyoona ile asidi au unavyoona ile mercury inavyojaa kwenye chombo fulani, ile ya kusafisha dhahabu au almasi. Ile mercury, nafikiri nasafisha sio almasi, watu wa madini wanajua ile mercury ilivyo inavyofurika kwenye kikombe. Nikaona hiki chombo kikubwa mbinguni na hasira ya Mungu imefurika kama mercury, inapanda juu, inapanda juu. Mungu akaniambia ikifika kwenye hiki kilele cha ufito wa juu, kama vile kikombe cha kinavyomiminwa uji, huu uteute wa uji ukifika namna hiyo, ukizidi kwenye kombe, sasa Mungu anaipiga dunia. Wako wapi wana maombi wa kushusha hasira ya Mungu? Na wana maombi wengi hawajui kuomba, wanaingia kwenye kuomba hawajafundishwa. Siku za mwisho unahitaji mafundisho ya kina kuliko kuingia kuomba bila kupokea maelekezo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nini? Ukienda kuomba alafu ukaishia mbingu ya kwanza, Maana yake unaishia kwenye eneo la majeshi ya pepo wabaya, sawa sawa na Efeso. Unaishia eneo la wafalme na wakuu wa anga. Wanakutesa, wanapiga biashara, wanapiga familia, wanaleta mateso kwenye mji wako. Uchumi unakataa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hukujua kuingia katika viwango vya mafunuo na maono. Sasa inabidi tuwe na upako mara mbili kuliko Paulo, kwa sababu tunafanya kazi ya injili katika siku za mwisho ambazo ni za hatari, nyakati za hatari. Maandiko yanasema nyakati za hatari, ambapo Paulo hakuhubiri injili katika nyakati za hatari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, alichukuliwa mpaka mbingu ya tatu. Ule mstari wa tatu unasema, nami namjua mtu huyo kwamba alikuwa katika mwili sijui, kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua, ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi. Sasa anaposema mpaka peponi, maana yake kutoka mbingu ya tatu unaingia sasa. Anaposema mpaka peponi, anamaanisha mbingu ya saba. Akayasikia maneno yasiyotamkika ambayo haijuzu mwanadamu ayanene. Unaposema peponi unamaanisha paradiso. Bwana Yesu asifiwe. Ukisikia peponi maana yake paradiso. Kwa hiyo alivuka mbingu ya tatu, alichukuliwa mpaka mbingu ya tatu kama daraja. Alipofika mbingu ya tatu akakaa hapo kidogo, akafanyiwa usahili. Alipofanyiwa usahili akafaulu, akapandishwa mpaka peponi. Alipofika peponi ndipo akasikia maneno yasiyotamkika. Anaposema yasiyotamkika, maana yake hayana lugha. Lugha yake ni ya mbinguni. Huwezi ukatafsiri kwa lugha ya kibinadamu. Kuna mahali anasema vitoto vyangu vichanga na waonea shauku mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Maana yake alikuwa na namna za lugha, anataka kuzileta akili zinakataa. Unakuta mwili unashindwa kufasiri zile lugha, maana watu wengi wanaishi katika mwili. Kwa hiyo anapotaka kuachilia anasema, enyi wa Galatia, nani aliyewaloga? Mlianza katika roho, lakini mnakamilishwa katika mwili. Angalia mwili unavyoonyesha fiti. Ikiwa kwenu kuna fitina, kuna ubaguzi, ikiwa kwenu kuna hali ya unafiki, ya kubaguana, je, sio watu wa mwilini ninyi? Kwa hiyo anaonyesha kiwango ambacho alikuwa ameenda mpaka mbingu ya tatu, alafu akafanyiwa usaili pale akafaulu, akaenda mpaka akapata interview akafaulu, akaenda mpaka mbingu ya saba, ndio anaita peponi. Alipofika peponi akasikia maneno asiyojuzu mwanadamu ayanene, ndipo akaja kuhubiri Injili. Bwana, huwezi kuhubiri Injili kama huwezi kufika mbingu ya tatu na mbingu ya saba. Utahubirije Injili? Utawalisha watu kitu gani? Utahubiri yale yale, utafundisha yale yale. Alafu kisha kanisa hiyo huduma unayofanya itakwama. Kwa sababu gani? Utahubiri mambo katika mwili wala sio katika roho. Na Mungu ni roho, na unapaswa uyajue mapenzi yake katika roho ili upate kuleta mambo huku duniani. Sasa nataka nijikite kwenye kipengele ili tuweze kuketishwa mbingu ya saba katika maombi na katika roho siku zote, ili tuweze kuketishwa mbingu ya saba. Kipengele kingine nilicho nacho leo, nafikiri ni kipengele chetu kama sio cha 4 au cha 5. Wale mnaofuatilia masomo yetu mtaweza kuona hapo. Wengine ni cha 4, wengine ni cha 5, kwa sababu nimekuwa nikichakata vitu vingi hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikuonyeshe, ni lazima ujue kufasiri vitu vifuatavyo. Kama usipojua tafsiri na kufasiri vitu vitatu vifuatavyo, ni vigumu kwako kuketi mbingu ya saba. Mbingu ya saba. Ni vigumu kwako kuketi mbingu ya saba. Kitu cha kwanza nachotaka ukione hapa, ni lazima ujue kufasiri nani adui yako. Nani adui yako? Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanasema shetani ni adui yao. Watu wengi wanasema shetani ni adui yao. Ni mpaka ujue kutafsiri ni nani adui yako. Jambo la kwanza, kipengele cha kwanza. Usipojua kutafsiri adui yako ni nani, adui anatafsiriwa na huwa anabadilika kulingana na nyakati na majira. Kwa hiyo watu wengi wamemtafsiri shetani kama adui yao. Ndio maana ni vigumu kwako kuketi mbingu ya saba, kwa sababu umemtafsiri shetani kama adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani sio adui yako. Acha nikuonyeshe adui yako ili ujue unapoingia kuomba au unapotaka kuketi katika roho nini hufanyika. Shetani sio adui yako.
Wala shetani hawezi kusimama kuwa adui yako hata siku moja. Shetani ni mpinzani wako. Tofautisha mpinzani na adui. Tofautisha mpinzani na adui. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Wagalatia, Wagalatia sura ya 5. Wacha tuanze mstari wa 15 na niende mpaka mstari wa 17. Basi nasema enendeni katika kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho, kushindana kwa sababu roho, kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayo yataka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu. Acha nimeruka mstari kadhaa hapa, acha nirudie mstari wa 17. Kwa sababu mwili hutamani kushindana, ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimekwambia adui yako, adui yako, mpaka ujue kumtafsiri adui yako. Kuna shetani na kuna mwili. Adui wako wa kwanza ni mwili wako, mpaka ujue kumtafsiri mwili kama adui. Watu wengi hawajui namna ya kumtreat adui yake, adui yao mwili, lakini anaweka mkazo kuelekeza mashambulizi kupingana na shetani. Anafikiri shetani ni adui yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani sio adui. Shetani ni mpinzani, na ni mpinzani aliye nje ya kwako. Lakini yuko mpinzani mwingine ambaye yeye si tu kwamba anapingana na wewe, kama maandiko yanavyosema katika Wagalatia, anapingana na wewe, na si kwamba anapingana na wewe, bali anakukatalia unayotaka kuyafanya. Anaposema wala hamwezi kufanya mnayoyataka, maana yake yeye anakukatalia usiyafanye. Bwana Yesu asifiwe. Shetani hakukatalii unayotaka kuyafanya. Shetani, narudia tena, shetani hajawahi kumkatalia mtu kutaka kuyafanya anayotaka kuyafanya. Watu wananitazama, najua watu wanashika vichwa vyao vinauma. Najua hata kichwa chako kinauma. Wakati Mungu ananifundisha haya, hata mimi kichwa kiliuma. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi kichwa kiliuma. Ukisoma kitabu cha tangu Mwanzo mpaka Ufunuo, shetani hajawahi kumkatalia mtu anachokitaka kukifanya asikifanye. Shetani kazi yake anambadilishia mtu anachotaka kukifanya, anakibadilisha. Sio anakupinga, hakupingi, ila anakubadilishia. Kwa hiyo kazi ya shetani ni kupandikiza hila katika kila kitu unachotaka kukifanya. Shetani anakupandikiza hila, yani anakusukuma katika unachotaka kukifanya ili ukifanye ukiwa umepotoka. Sasa yuko adui yako anaitwa mwili. Huyu mwili kazi yake kubwa ni kukuzuia usiende mbingu ya saba na usiende mbingu ya tatu na usiende mpaka peponi. Anakuzuia. Yeye anazuia kabisa. Anapokupinga anaweka na vizuizi mwili. Ndio maana nasema hata hamuwezi kufanya mnayo yataka. So, rudia Biblia yako, sijui kama unaisoma kila siku. Maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, ule mstari wa 13 ile wa Galatia 5. Maana ninyi ndugu mliitwa mpate uhuru, lakini uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili, usiwe sababu ya kufuata mwili, bali tumikianeni kwa upendo. Maana torati yote imetimilika katika neno moja, nalo ni hili, umpende jirani yako kama nafsi yako. Lakini mkiumana na kulana, angalieni msije mkaangamizana. Sasa ukienda mstari wa 16 ndio tulimalizia pale. Anasema basi nasema enendeni kwa Roho. Anawaonyesha kile kitu kilichotokea mstari wa 13 kwamba msiutua uhuru wenu mliaotaka muupate. Angalieni uhuru wenu usiwe sababu ya kufuata mwili. Haonyeshi shetani, haonyeshi kwamba usimfuate shetani. Ni vigumu sana Wakristo kumfuata shetani, na hakuna mtu anayetaka kutaja jina la shetani wala kujua shetani uhusiano wake na yeye.
Hakuna mtu anayetaka uhusiano na shetani. Na shetani anajua hilo kabisa, kwamba hata wapagani hawamtaki. Anajua hilo. Hata walevi hawamtaki, anajua hilo. Shetani anajua kabisa, hata wazinzi hawamtaki shetani. Hata majambazi nao hawamtaki shetani. Wanajua kabisa. Anasema Mungu nisaidie niende nisikamatwe, anapoenda kuvamia au kuiba. Mungu nisaidie nisikamatwe. Hata waganga wa kienyeji hawamtaki shetani. Hakuna mtu anayemtaka shetani bwana. Lakini ghafla wanajikuta wanamtumikia bila wao kutaka, kwa sababu wanaingizwa na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwili ndio adui yako mkubwa. Shetani anakusukuma uende katika kiwango. Ngoja nikupe ushuhuda kitu kidogo. Kuna mtu mmoja ambaye nilisikia ushuhuda wake na nilikuwa naye, niliwahi kutumika naye huko nyuma. Yeye alikuwa ni mchawi, lakini ananiambia, alikuwa ananisimulia, ananiambia wakati anaenda kwenye huo uchawi hakutaka uchawi, na wakati anaenda kuzimu hakutaka kwenda kuzimu. Yeye alikuwa anatafuta mafanikio. Alikuwa anasema nataka kufanikiwa kibiashara, nataka nifanikiwe kiuchumi. Sasa alipokuwa akienda, angalia, kinachomsukuma kutaka kufanikiwa ni mwili. Kwa hiyo akaenda kuomba ushauri kwa rafiki zake, wakampeleka mahali kwa mganga. Alipofika pale akasema, jamani, mimi sitaki kuja huku. Akasema huku sio kwa shetani, hizi ni njia tu za kupata mafanikio yako. Alipofika pale akaingia hatua ya kwanza, ghafla akapelekwa hatua ya pili. Anajikuta kila hatua anayoingia ina masharti, kila masharti yanayompeleka yanataka atoe sadaka ya kafara. Ghafla akajikuta anatoa mke wake kafara, akajikuta wanaye wakabaki bila mama yao, akajikuta anatoa mtoto wake wa kwanza kafara. Akienda hatua nyingine akajikuta anatoa mwanaye mwingine kafara. Sio kwamba anafanya hivyo anataka, na wala sio kwamba alijua hayo atayafanya. Alipoingia hatua ya kwanza akakutana na masharti kwamba ukishasikia habari hizi huwezi kurudi tena duniani, lazima ufanye unachopaswa kukifanya. Kwa hiyo hakuna kukataa. Ukishaingia hatua ya kwanza ya kutaka mafanikio huko katika ulimwengu unaotafuta, ulimwengu wa giza, ukiingia tu wanaambiwa umeshajua siri zetu, kwa hiyo hutakiwi kurudi nyuma, na ukirudi nyuma tunataka sadaka na wewe tunakuua. Kwa hiyo mtu anasema oh, siwezi kufa, acha niende. Anaenda hatua ya pili. Hakutazamia hizo hatua kuzingia. Huyo ndugu ananisimulia kabisa. Anasema mimi sikutaka kumtoa mke wangu kafara, nikajikuta tu nimeingia nimemtoa mke wangu kafara. Akajikuta anasema hatua ya tatu na nne, akajikuta anatoa watoto wake wote kafara, anabaki peke yake. Akaenda sana, akaanza kupata huo utajiri alikuwa anautafuta. Ghafla akawa mchawi. Anasema alikuwa mchawi ngazi ya tatu kutoka kwa shetani. Ngazi ya tatu. Sio kwamba alitaka, zile hatua zilikuwa zinampeleka. Kwa hiyo hakuna aliyetaka kumtumikia shetani, wala hakuna aliyetaka kumtumikia shetani. Watu wanatafuta kufanikiwa kibiashara, watu wanatafuta kufanikiwa wapate wawe na makanisa, wawe na watu wengi, wapate fedha. Ndio maana wachungaji wengi wanapotoka, wahubiri wengi, sio kwamba walitaka kuwa manabii wa uongo, hapana. Walifika sehemu mambo yakakwama, na kilichowakwamisha ni mwili, wakashindwa kutoka hapo. Waliposhindwa kutoka hapo, shetani akawanasa. Kwa sababu gani? Shetani hakupingi katika kusudi lako, ila anakuchochea, kukusukuma uyafanye, lakini uyafanye ukiwa umepotoka. Ukisoma habari za Eva, Eva hakupingwa, hakupingwa. Shetani hakumpinga Eva kwamba Mungu hajasema. Mungu amesema kabisa, ila Mungu anajua anakuonea wivu. Amesema kwa sababu anakuonea wivu. Anajua siku utakapokula tunda utafanana naye, mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Unaona hiyo kona? Hiyo kona itazame vizuri hiyo kona. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nifunue mambo hapa, moyo wangu na banana ndani. Sasa utaona alipopandikiza ile hila kwa Eva, ikawa kweli, ikawa hivyo. Shetani aliweka hila. Sasa ile hila yake ndio inaitwa uongo. Lakini ule uongo ni umefichika sana. Akaambiwa mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Okay, walipokula tunda hawakujua mema na mabaya. Okay, wewe hujui mema na mabaya, si unajua? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Shetani hakumpinga Eva, ila alimsukuma. Ni kweli kabisa, wewe ni mhubiri wa Injili, ni kweli wewe ni mwombaji. Na angalia kitu kinachokukwamisha usiketi mbingu ya saba. Angalia unapoingia kuomba, mwili wako ndio unaanza kukupinga. Shetani anakusukuma uendelee kuomba. Shetani hakuzuii kuomba, hakuzuii kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, shetani hakuzuii kuomba, ila anakubadilishia ajenda katika kuomba, ili usiombe sawa sawa na mapenzi yake, yaani ya Mungu. Usiombe sawa sawa na mapenzi ya Mungu, anakubadilishia ajenda. Angalia ajenda ambazo kanisa la Mungu limepewa leo katika maombi, alafu unategemea uketi mbingu ya saba. Naombea, naombea kufanikiwa, Baba nifanikishe. Unapoombea kufanikiwa, hiyo sio ajenda. Unaona ajenda hiyo? Umebadilishiwa ajenda. Maandiko yanasema nini katika kuomba namna hiyo? Bwana Yesu asifiwe. Watu wajui. Angalia, acha twende kidogo kidogo, twende tunamega kidogo kidogo kuhusu kutafsiri. Kuhusu kutafsiri. Sasa kinachobadilisha tafsiri ni kwa sababu umeketi katika mwili na umeshindwa kujua nani adui yako na nani mpinzani wako. Angalia kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 6 mstari wa 5. Tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Mstari wa 7. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa mengi. Basi msifanane na hao, kwa maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamwomba. Sasa Yesu hamaanishi tusiombe, anaonyesha vipaumbele vya kuombea. Anakukatalia usiwe kama mnafiki. Sasa shetani anachokifanya ni kuwaweka watu kuwa wanafiki. Anakuingiza kwenye engo ya kuomba, lakini anakubadilishia ajenda ya kuombea. Anajua kabisa kama ukiomba sawasawa na mapenzi ya Bwana, anajua kabisa utaenda mbingu ya tatu na ya saba bila kizuizi. Anajua kabisa. Ndio maana watu wengi leo wanajikita kuomba mahitaji katika mwili. Yako mahitaji katika roho ambayo yakitimilika ndani yako, hayo mahitaji katika roho yatakupa afya na mustakabali katika mwili, kwa sababu mwili lazima uwe kiungo cha kufanikisha mambo yako ya rohoni. Usiutumie mwili kama mambo ya mwili, utumie mwili kama kiungo kimojawapo cha kukufanikishia ajenda yako ulionayo kiroho. Usiutumie mwili kama ajenda ya kimwili. Narudia tena, usiutumie mwili kama sababu ya kutimiza mambo yako ya mwili. Utumie mwili kama ajenda ya kiroho ili ufanikishe mambo yako ya rohoni. Mwili unapoutumikisha kwa kufunga na kuomba, unapoupigisha magoti, ni lazima uhakikishe huo mwili unaupeleka kwenye ajenda ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama watu wananielewa hapa. Acha nibadilishe kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi. Ni wangapi leo wanautumainia mwili kama ajenda ya kufanikisha mambo ya mwili, alafu hawajui kama wanautumia mwili wakiwa katika kuomba kama ajenda ya kufanikisha mambo yao ya mwilini? Anaposema Baba yenu anajua mnayoyahitaji kabla ninyi hamjamuomba, anasema basi msifanane na hao, maana Baba yenu wa mbinguni anajua mnayohitaji kabla ninyi hamjamuomba. Sasa anaonyesha mahitaji, maana yake hayo ni mahitaji. Kumbuka somo letu linasema namna ya kuketishwa mbingu ya saba ukiwa katika kuomba. Lakini nimeenda mbali zaidi nikasema katika roho, ukiwa katika roho. Sasa hapa mbingu ya saba, hapa mbingu ya saba ambapo nimejikita kukuwekea kipengele hiki. Hiki kipengele chetu ni tuko kipengele cha 5 sasa. Nimekwambia hivi, jitahidi sana kujua kutafsiri. Usipojua kutafsiri ni nani adui yako, ni vigumu kwako kuketi mbingu ya saba. Watu wengi wanamtafsiri shetani kama adui yao, kumbe shetani ni mpinzani wao. Adui yako ni mwili, adui yako ni mwili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Maandiko yanaendelea kuniambia, angalia katika ile Mathayo sura ya 6 mstari wa 9, basi ninyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Bali ninyi salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Haleluya, haleluya. Sasa anaonyesha viwango vya kumjua baba yako kwanza ni nani. Maana yake anaposema salini hivi, Baba yetu uliye mbinguni. Sasa huwezi ukamtaja Baba yetu uliye mbinguni kabla hujafanya naye mahusiano kama ni baba yako aliye mbinguni. Haya, hapa unaanza swala la kuhakiki. Hili ni swala la kuhakiki. Je, huyu ni baba yangu? Hili ni swala la mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Ni swala la mahusiano. Huu sio mtiririko wa kupiga magoti na kusema Baba yetu uliye mbinguni na kunyosha mikono juu. Huu ni swala la kujua mahusiano yako. Una mahusiano gani na baba? Kwa hiyo maana mpaka umuite baba, kumbuka ni lazima awe baba kweli, na awe baba kabisa, awe baba. Sasa sijawahi kuona mtoto alafu okay, unaweza ukamwita mtu yoyote duniani mwenye umri kama baba yako baba,
Lakini haimaanishi ni baba yako. Hapa kipengele chetu cha kujikita kimemaanisha baba yetu. Kumbuka kuna yetu.
Kwa hiyo sisi tunajichukua wingi tulio nao, huyo ni baba yetu. Kipengele cha kujikita sisi kabla tujajua ni baba, ni yetu, ni wa kwetu, ni wako. Watu wanielewe hapa. Ndipo uje useme jina lako litukuzwe. Hilo jina likoje? Ni lipi? Jina gani? Lina uwezo gani? Unaposema jina litukuzwe, ni lazima ulijue hilo jina likoje. Sasa huu sio mtiririko. Yesu hakuwafundisha mtiririko wa kusema aina ya maneno. Hii ni swala la kiufahamu, kutengeneza mahusiano. Anaposema ufalme wako uje, kumbuka unakuja wapi. Huo ufalme lazima uende katika Yohana sura ya 3. Wakati Yesu yuko na Nikodemo. Nikodemo yule mzee ametoka nyumbani kwake usiku, ameenda kwa Yesu. Alipofika kwa Yesu, kuna vitu Yesu alimwambia vya muhimu sana. Akamwambia, usipozaliwa kwa roho na kwa maji huwezi kuona ufalme wa Mungu, huwezi kuingia ufalme wa Mungu. Kwa hiyo unaposema ufalme wako uje, maana yake kuna vigezo vya huo ufalme kuja. Viko vigezo. Kuzaliwa mara ya pili katika roho, kwa roho na kwa maji, kwa maji na kwa roho. Utaona kuna swala la kukonvert mwili wako, kuna swala la kubadilishwa hapo, unabadilishiwa utaifa wako. Unaposema neno ufalme wako uje, maanake ujue kwamba una wewe kuna ufalme unao, na huo ufalme wako lazima uvunjike ili ufalme wake ukutawale. Si swala tu la kusema kwa maneno Baba ufalme wako uje. Mungu asikie hayo maombi. Ndio maana watu hawaketi mbingu ya saba. Si swala la kutamka kwa maneno ufalme wako uje, ni swala la kubadilisha mwelekeo wa kuzaliwa kwako. Ni swala la kuukataa utaifa wako na kukubali kuwa taifa jingine. Maandiko yanasema kwamba watu wa taifa la Mungu, ukuhani wa kifalme, taifa la Mungu, maana yake ni swala la kubadilisha utaifa wako. Ni swala la kubadilisha mahali ulikolelewa na ulikokulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka watu wanishike hapo. Sasa watu wengi hapa mahali wanakwama. Wamekwama sana. Katika moja ya kitu kitamu nachotaka nikupe leo, ili ujue kuketi mbingu ya saba pamoja na Bwana na uzijue zile hatua zake, ni lazima ujue kutafsiri lugha. Sasa tafsiri ya kwanza tumeanza kuona mwili na shetani. Nani adui yako? Watu wengi humtafsiri shetani kama adui yao. Nikakwambia hicho kipengele cha kwanza. Nikasema shetani sio adui yako. Shetani sio adui yako. Shetani ni mpinzani wako. Lakini mpinzani huyu hakupingi katika kila unachokifanya. Yeye hakupingi kama unavyoona mwili unakupinga. Adui yako wa kwanza ni mwili, na mwili unakupinga kabisa, huku unaonekana kama hapo unakupinga. Lakini shetani anakupinga kwa hila.
Hakupingi kukuzuia unachokifanya, anakubadilishia ajenda. Na nikakwambia katika kipengele cha kwanza kwamba tuko bado kipengele cha kwanza, najibu kukipanua kidogo. Nikakwambia hivi, watu wengi hawajui kutumia mwili kama fursa ya kuwapeleka wao kuketi mbingu ya saba ili kukamilisha ajenda ya kiroho. Watu wengi wanautumia mwili kama ajenda ya kufanikisha mambo yao ya mwili. Ni lazima ujue kuutiisha mwili ili mwili uweze kukufanikishia mambo yako ya kiroho. Ujue ya kwamba ukifanikiwa kiroho utafanikiwa kiuchumi pia, ukifanikiwa kiroho utafanikiwa kimwili pia. Lakini watu wengi wanataka kufanikiwa kimwili, kwa hiyo wanaweka vipaumbele vya mwili. Ndio maana hata maombi ya watu wengi yamebadilishwa ajenda yao, wanaomba maombi katika mwili. Kwa hiyo wanajikuta wanataka vitu vya mwilini, wanaombea mashamba, wanaombea magari, wanaombea nyumba, wanaombea vitu vyao, wanaombea vitu vyao vinavyowazunguka ili wasipate hasara. Wakimaliza maombi hayo wanajikuta wamepata hasara. Na ndio maana kuna vita kubwa hapo. Unafunga na kuomba unajikuta unaumwa, unafunga na kuomba unafiwa, unafunga na kuomba unafukuzwa kazi, unafunga na kuomba unainuliwa maadui wengi kazini kwako, wapinzani wanakuwa wengi, unafunga na kuomba ndoa inaharibika na umetoka kwenye maombi ya siku 12. Kwa nini? Kwa sababu ajenda uliyoibeba haikuwa ajenda ya Bwana, haikuwa ajenda katika roho. Ndio maana ni vigumu kwako kuketi mbingu ya saba. Swala la kuketi mbingu ya saba si swala la kujituni, ni swala la kujiachia kwa Bwana, ni swala la kuachia mapenzi ya Mungu yatimizwe ndani yako. Hapo ndipo utajua kuketi, utaenda utashangaa tu huko mbingu ya saba. Bwana anakuambia tulia, mimi nitasema. Sio wewe utakayesema, ni Bwana ndiye atakayesema. Anasema wewe sema maneno mengi. Sasa angalia viwango vya kutiririka katika kuomba na kunena kwa lugha vinavyotuingiza. Paulo aliandika kule katika kitabu kile cha Korinto wa kwanza sura ya 14, nitaomba kwa roho na nitaomba kwa akili pia. Nilikufundisha kule nyuma namna akili zinavyotumika kama daraja la kukupeleka kuomba katika roho. Nilikufundisha maana huwezi kuomba katika roho kabla hujaanza katika akili. Sasa kipengele cha ile Mathayo sura ya 6 kuanzia ule mstari wa 6, Baba, bali si ninyi salini hivi. Yesu hamaanishi utamke mtiririko huu ulioko hapa, anamaanisha ni swala la mabadiliko. Kipengele cha kwanza kimesema Baba yetu uliye mbinguni. Wewe usishike baba, shika yetu, ni wa kwako. Maana yake tafuta mahusiano. Uone, angalia, anza kuona mchakato wa baba. Baba anataka nini? Unarudi kwa Ibrahimu mpaka Mungu anamuita utakuwa baba wa mataifa mengi. Alifanya nini? Kwa hiyo unaanza kufanya vitu ambavyo baba anavitaka ili awe baba yetu. Maana yake lazima uamke asubuhi, uamkie nyumbani kwenu, usiamkie uchochoroni. Amkia nyumbani. Baba anataka nini? Ibrahimu alifanya nini mpaka Mungu akamwambia wewe utakuwa baba wa mataifa mengi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaona namna ile akisema kwa kuwa umetenda neno hili, kwa kuwa umefanya. Haiwezekani mtu na baba yake, baba aseme mtoto apinge. Ibrahimu hakumkatalia Mungu jambo lolote. Hakuna mahali Ibrahimu alimkatalia Mungu jambo alilolitaka. Leo watu mambo mangapi Mungu anasema na wewe unakataa? Hata tu eneo la sadaka, Mungu anakuambia nitolee sadaka kubwa, nitolee hiyo. Kaini alikataa. Alikataa. Wangapi leo wanakataa? Alafu anasema baba yetu. Huwezi. Kwa hiyo utaona ni swala la mchakato, si swala la kutamka maneno. Ni swala la kufanya mchakato, kujua ni yetu, ni baba yetu au ni wa kwako. Jina lako litukuzwe, jina lako unalijua. Ufalme wako uje, maana yake ufalme wako uvunjike. Utawala wako. Ni wangapi Mungu anaingilia kati maisha yake na anakataa? Hataki kutawaliwa na Mungu. Ufalme wako uje, maana yake uingie ndani yako. Tazama, ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Kwa hiyo ukitawala ufalme wa Mungu, lazima ufalme mwingine uvunjike, utaifa wako lazima uondoke. Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Ni swala la utafiti. Mapenzi ya Mungu mbinguni yanataka nini kwangu? Hii ndio kinaitwa uchaji wa Mungu. Unaposema mapenzi yako yatimizwe, maana yake kumcha Mungu hapa duniani kama huko mbinguni. Maana yake hufanyi jambo lolote bila kujua mbinguni wanataka nini. Huwezi kuamua kila kitu mpaka uulize kwa Baba. Daudi alikuwa na hali hiyo ya kuhakiki mapenzi ya Mungu ni yapi katika hii vita. Mapenzi ya Mungu. Leo watu wanaingia vitani alafu wanafika huko wanakwama, ndio wanaomba Mungu awasaidie. Mtu anaanzisha biashara alafu anafika huko anamwambia Mungu, hii biashara hivi hivi hivi, Mungu nibariki katika biashara hii. Nilikwambia mimi kwamba niko na wewe katika hiyo biashara. Nilikwambia uifanye. Umeshaanza safari, unafika njiani unamuuliza Mungu, niendelee na safari au nisiendelee? Wakati safari umeshaanza. Bwana Yesu asifiwe. Utupe leo riziki yetu. Hii neno utupe leo riziki yetu. Sasa watu wengi wamejikita hapo kwamba tunapaswa kuombea chakula, tunapaswa kuombea mahitaji. Ngoja nikuonyeshe riziki yetu ni kila siku.
Biblia ya Kiingereza inasema give us our daily bread. Our daily bread. Sasa hii kipengele cha utupe leo riziki yetu kina maana gani? Kina maana gani? Lazima ujue. Acha twende nikuonyeshe kitu hapo. Give us our daily bread ni kitu gani? Ngoja nikupeleke kwenye Luka. Wengi wamejikita hapo wakifikiri kwamba sasa ndio kabisa tumeambiwa tuombee mahitaji yetu, tuombee riziki yetu ya kila siku. Mungu kama Bwana amesema hivyo, kama ni riziki yetu, Bwana amesema anajua mnayoyahitaji. Kwa nini aseme hivyo alafu akuondolee hicho kipengele? Kwa nini kipengele akiweke alafu kule juu amekukatalia? Narudia, kwa nini aseme utupe leo riziki yetu ya kila siku alafu kule juu amekukatalia, amesema Baba yenu wa mbinguni anajua mnayohitaji kabla mjamuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani aliyeleta mkate walipokuwa Yesu amefufuka? Wanafunzi wa Yesu walikwenda kutafuta samaki, walipata. Nani aliyewapa kitoweo? Ni Petro na jarife lake? Bwana Yesu asifiwe. Nauliza swali. Ni Petro na jarife lake ndio lilimpa samaki au ni neno la Bwana? Ni kipi kilicholeta samaki? Kati ya bidii ya Petro na wanafunzi aliokuwa nao, Petro alikuwa na Yohana, alikuwa na Andrea, alikuwa na mtu mwingine pale, na watu, alikuwa watu kama wanne hivi. Na mimi nauliza swali, ni nani aliyewapa riziki? Ni bidii yao? Ni nani? Maandiko yanasema Yesu akauliza, wanangu, mna kitoweo? Wakasema, Bwana, hatujapata, tumekesha usiku kucha. Wangapi leo wanakesha usiku kucha? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo angalia, Petro anasema tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, ila kwa neno lako. Kwa neno lako. Sasa anaposema kwa neno lako, ndio anasema give us our daily bread. Hii bread, hii riziki inayozungumzwa kwa Kiswahili imepunguziwa upako. Huu ni mkate. Sasa lazima ujue kutafsiri mkate kiroho. Mkate ni neno la Bwana. Unahitaji neno la siku. Neno la siku, neno la wakati. Ndilo la kujikita kuomba. Hapa wafasiri wa lugha katika lugha kutoa kwenye lugha za fasili ya Kigiriki kuja Kiingereza kuja Kiswahili, hapa ndipo shida ilipotokea. Ndio maana unahitaji kutafuta fasili nyingi tofauti tofauti za kukusaidia. Mimi sijatafuta fasili yoyote, ila tu nimepewa mbinguni. Huu mkate nilipewa mbinguni na Bwana nilipokuwa mbingu ya saba. Bwana akaniambia sikumaanisha mkate wa chakula kinachokiharibikacho, maana alisema kama ni mkate, alisema hivi, msikitendee kazi chakula kiharibikacho. Sasa inawezekanaje Yesu awalishe watu mikate alafu awaambie msiombee riziki ya kila siku? Alafu walipokuwa wanamtafuta kwa sababu walikula mikate, Yesu akamwambia msikitendee kazi chakula kiharibikacho. Angalia vikwazo vinavyokuzuia usiende mbingu ya saba. Ni mizunguko yako ya kuombea mahitaji yako. Mahitaji yako yanatokea katika mwili. Usipojua kutafsiri mwili, ni nani adui yako kati ya mwili na shetani? Nani adui yako? Huwezi kuketi mbingu ya saba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anapoandika nitayafikiria maono ya mbinguni yako na mafunuo yakoje, ya kuombea chakula, wali, maharage, ya kuombea watoto wapate school fees, ya kulipia ada. Hayo akasema mtazidishiwa. Acha tusome Luka sura 11. Hapa anaonyesha kiwango cha ubora wa kwako na mashomoro. Acha niende sura ya 11. Ile Luka sura ya 11. Niende mstari, nianzie mstari kwanza, niende mpaka wa 5. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha mmoja katika mwanafunzi wake akamwambia, Bwana, tufundishe na sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunasamehe kila tumuiae, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Angalia mstari wa 5. Akawaambia, ni nani kwenu aliye na rafiki akamwendea usiku wa manane na kumwambia, rafiki yangu, nikopeshe mikate mitatu, kwa sababu rafiki yangu amefika kwangu atoka safari, nami sina kitu cha kuweka mbele yake. Na yule wa ndani akamjibu akisema, usinitaabishe, mlango umekwisha kufungwa, nasi tumelala kitandani, mimi na watoto wangu, siwezi kuondoka nikupe.
Nawaambia ya kwamba ijapokuwa haondoki ampe, kwa kuwa ni rafiki yake, lakini kwa vile asivyoacha kumwomba ataondoka na kumpa kadiri ya haja yake. Nami nawaambia, mstari wa 9, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye hufunguliwa. 11, na maana ni yupi kwenu aliye baba ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, na samaki badala ya samaki atampa nyoka? Au akimwomba yai atampa nge? Basi ikiwa ninyi mlio waovu, angalia mfano huu. Wengi wanajikita kuomba hapa mahitaji yao, wanapotoka katika kufasiri. Na shetani hapa ndio kazi yake, anakusukuma kuomba, lakini amekubadilishia ajenda ya kuomba. Angalia mkazo wa Yesu. Ule mstari wa 5 anaonyesha mahusiano ya mtu na rafiki. Ule mfano wa kwanza, Yesu anaonyesha mfano wa mtu na rafiki yake. Kwa hiyo usijikite kupokea, jikite kwenye mahusiano. Ni rafiki yako. Haujawahi kuona unataka kitu kwa mtu fulani, lakini unaambiwa yule mtu ukitaka kumuona muone fulani ndiye atakusemea huyo, ukimpata huyo atakusemea kwa yule. Ni wangapi ukitaka kumuona hata mtu fulani serikalini mkubwa, unaambiwa unataka kupisha mambo yako vizuri, sasa wewe huwezi kwenda, utakubaliwa. Acha tumtafute fulani ambaye ni rafiki yake. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiri kwa nini tunaomba kwa jina la Ibrahim, Mungu wa Ibrahim na Isaka na Yakobo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo? Yesu ni rafiki wa Mungu. Ibrahim rafiki wa Mungu, Isaka alifanya ya Mungu, Yakobo alifanya ya Mungu, ndio akawa rafiki yake. Alafu unaambiwa Mungu wa Elia. Elia alifanya nini? Angalia Elisha alichopewa condition, ukiniona nitakapoondoka. Kwa hiyo swala si kupokea unachokitaka, swala ni kuniona nitakapoondoka. Ule upako mara mbili wa Elia ulikuja kwa Elisha kwa sababu Elisha alifanya bidii kumuona Elia anaondoka. Kwa hiyo swala si kupokea vazi la Elisha mara mbili, wala usiombe upako wa Elisha, wa Elia. Kamtafute Elisha shughuli aliyoipata kupokea lile vazi. Unafikiri ilikuwa jambo rahisi kulipokea lile vazi? Haikuwa kitu chepesi. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanajikita kupokea upako wa Elia kama Elisha alivyoomba. Hawajikiti kwenye mchakato. Yesu anaonyesha mchakato wa tafsiri ya kile anachokisema. Ni yupi kwenu aliye na rafiki? Maana yake usitafute ule mkate aliopewa yule jamaa alipokuwa amefika kwake usiku. Usitafute ule mkate, tafuta kwa vile ni rafiki yake. Mfano wa pili ni sura ya mstari wa 13. Yesu anautoa mfano wa mtu na mwanae. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, baba yenu aliye mbinguni? Angalia sasa yule kigezo kile, utupe leo riziki yetu ya kila siku. Angalia na kuonyesha hapo. Basi ikiwa ninyi mlio waovu, yani baba wa mwili, unajua kuwa wewe ni mwovu, unajua kuwapa mtoto wako mkate, unajua kumpa mtoto wako chakula. Hivi angalia Yesu anachofafanisha sasa. Angalia Yesu anachomaanisha alipomaanisha our daily bread, neno la siku, neno la wakati unalolihitaji. Angalia maandiko yanavyosema. Acha nimalizie mstari huu, ni mtamu kweli kweli. Angalia mstari huu wa 13. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Kuna mkate hapo, kuna chakula hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nauliza hivi, huo mstari wa 13 unaona tafsiri ya Yesu alichomaanisha? Hiki ndicho Yesu, fasihi hii ya Luka. Dr. Luka ndiye aliandika vizuri hapa kuliko Mathayo. Ile Mathayo 6 kwenye sala ya Baba yetu uliye mbinguni, ule mstari wa 11, utupe leo riziki yetu ya kila siku. Tafsiri yake ilikuwa inaonyesha hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu au wamwombao. Bwana Yesu asifiwe. Unaamini je, unafikiri kwamba Yesu alipokuwa pale nyikani, mjaribu akaja akaambiwa una njaa, badili haya mawe yawe mkate. Kama Yesu alitaka kujikita na mkate, kwani angeambiwa abadilishe mawe yawe mkate? Akaambiwa usikitendee kazi chakula kiharibika. Akasema mtu ataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe, ukibadilishiwa tafsiri ni vigumu kwako kumuona Mungu. Ukibadilishiwa tafsiri ni vigumu kwako kusogea mbingu ya saba. Ni lazima ujue kutafsiri mwili na shetani. Ujue kutafsiri mwili na shetani. Nani adui yako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Acha najikita hapa kwa sababu hii ndio shida ambayo watu wengi wakienda mbele za Bwana katika maombi wanasikia kero. Oh, unajua mbele za Bwana katika kuomba ni kushandalize, ni kububujika. Unasikia furaha. Oh, unaomba. Oh, unalia, unanyenyekea hapo. Unasema Bwana ni wewe Alfa na Omega. Ni wewe uliyetuweka duniani ili tuyafanye mapenzi yako. Nionyeshe mapenzi yako. Nionyeshe unayoyataka Bwana. Usiwe kama mzee Eli. Unajua mzee Eli alihangaika sana. Kitu ambacho kilimkwamisha mzee Eli, hakujua yaliyomo katika moyo wa Mungu na katika nia yake. Ukisoma ile Samueli wa kwanza ile sura ya 2 mstari wa 35, Mungu anasema kwa kuwa hukuyafanya yote yaliyo katika moyo wa Mungu na katika nia ya Bwana. Hilo ndio kosa. Iweni na nia hiyo ndani yenu ambayo pia ilikuwa ndani ya Kristo Yesu. Ni nia ipi katika kuomba? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu akasema ombeni msiingie majaribuni. Angalia majaribu yaliyowatokea. Ni kumkana Yesu. Jaribu la upanga lilipokuja ni majaribu ambayo yalikuja yakawatenga wanafunzi wa Yesu wakamkimbia Yesu. Yesu aliwaambia ombeni msiingie majaribuni. Ni majaribu gani? Ni majaribu ya kutokumkana Kristo. Yesu alipomaanisha ombeni, ni wangapi leo wanaoomba ili Mungu awasaidie wasiingie majaribuni? Jaribu gani ambalo Yesu alisema ombeni msiingie majaribuni? Majaribuni alimaanisha majaribu ya kumkana Kristo, yani usile rushwa. Uombe kazini kwako, mwambie Bwana nisaidie niwe na msimamo, ili nikiwa kazini kwangu nisile rushwa. Huko ndio kuomba usiingie majaribuni. Jaribu linakuja la rushwa la milioni 200 kwenye ofisi yako. Linakuja jaribu ukiwa kwenye ofisi yako, linakutaka usaini document ambayo ni document fake ili uipitishe kwa ajili ya watu fulani ambao ni mabosi wako. Na wewe Mungu amekuweka hapo kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya taifa na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inakulazimu uweze kusaini. Kwa hiyo unaposema ombeni msiingie majaribuni, Yesu alimaanisha majaribu gani? Yesu hakumaanisha, alimaanisha majaribu gani? Hakumaanisha magonjwa, hakumaanisha nguvu za giza, hakumaanisha hayo. Alimaanisha jaribu la kumkana Yesu. Ombeni msiingie majaribuni. Jaribu pekee ambalo liliwakuta wanafunzi wa Yesu, wale mitume thenashara, ni jaribu la kumkana Yesu. Wanajua walikimbia wote. Petro akawa anakimbia kwa nyuma nyuma, lakini alipoulizwa na wale jamaa, unamjua huyu? Unajua alimkana. Na ndio maana walilala usingizi au kuomba. Leo watu wangapi wanakesha katika kuomba, lakini wakiingia kwenye sekta zao za kazi wanamkana Kristo, wanamkana kabisa, wamjui, wanamkana kabisa. Anasema haya mambo unajua lazima uwe na hekima, lakini anagushi, anakula rushwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema ombeni msiingie majaribuni, anamaanisha ndio hii Luka ile sura ya 11 ule mstari wa 4, utusamee dhambi zetu kwa kuwa sisi nasi tunasamee kila tumuiaye. Ni wangapi unawasamee? Mpaka umsamee mtu kwanza. Kila msamaha kusema sameheni. Unaona hicho ni kiswala, sio swala la kutamka, ni swala la mchakato. Na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Mwovu akija anafanya nini? Anakunyima chakula. Shetani hawezi kupinga usipate chakula. Kama ingelikuwa ni hivyo, wapagani wote wangekuwa na maisha magumu. Shetani hawezi kupinga usipate chakula. Shetani anakupinga ili uweze kupata shida, kutafsiri neno, ili upate, ili majaribu yaje akuhakikisha kwamba unamkana Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anakukosanisha na Mungu. Majaribu yanakuja ili ukosane na Mungu. Kwa hiyo ondoa mtazamo wako kujikita kuombea vitu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia ule mstari wa 13, acha nirudie. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema. Sasa ondoa vipawa, sema mkate, nyama, wali, samaki, maharage, ubwabwa, vitumbua, mandazi, juisi. Hivyo ni mtu na baba na mwanae, na Mungu naye anatoa hivyo. Viko vitu Mungu anaita vipawa vyema. Roho Mtakatifu hao wamwombao. Mungu hatazidi kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao. Okay, umeshajazwa Roho, uombe nini? Bwana Yesu asifiwe. Uombe nini? Yesu alimaanisha nini sasa? Umeshajazwa Roho Mtakatifu. Okay, uombe nini? Angalia, Yesu akasema, nanyi mtakapopelekwa katika mabaraza, msifikiri fikiri cha kusema, kwa kuwa Roho atawapa cha kusema saa ile.
Kwa hiyo maana yake anaonyesha neno ndio la kukutoa kwenye msaada wa jaribu lako. Neno ndio la kukutoa kwenye shida ulio nayo. Neno ndio la kukutoa kwenye mahali ulipokwama. Unahitaji neno. Kwa hiyo wewe jikite kuomba, Bwana nionyeshe mapenzi yako katika wakati huu. Uko ofisini kwako umeketi namna ile, watu wanakuzunguka wanakuuliza maswali ambayo yana mtego. Mwambie Bwana, nipe namna ya kutoka. Roho Mtakatifu ndani yangu, nipe namna ya kutoka katika mtego huu. Hapa kuna mtego, nipe namna ya kutoka. Wengine ni viongozi mahali fulani, nyinyi ni viongozi, wengine walimu, walimu wakuu. Kuna mitego inaingia huko, pesa zinatumwa za kujenga majengo ya shule, na unaona kabisa umeingizwa mtegoni. Jinsi ya kujinyofoa hapo, watu wanakutengenezea hila, wanakutengenezea njama ili upate hasara katika nafasi yako. Hapo ndipo unamhitaji Roho Mtakatifu ili akupe neno la wakati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mahitaji yako, Roho anasema muombeni Bwana hata zaidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao. Hicho ndicho kitu pekee ambacho Bwana alijikita kwa kanisa lake. Maana ukijaa Roho utaketi tu mbingu ya saba, au utaki utake utaenda tu mbingu ya saba. Yakobo alikuwa amelala, alikuwa anaomba, alikuwa amelala amelalia jiwe. Ghafla usiku, ghafla anaona ngazi imesimamishwa, anaona maono, mbingu zimefunuka na Mungu amekaa juu ya ncha ya ngazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninafundisha kuketi mbingu ya saba. Sasa acha nipanue kidogo. Naomba nipanue kidogo eneo hili la mwisho. Mathayo, turudi Mathayo. Bwana akaniambia alifundisha kanisa langu, silioni kanisa langu, silioni kanisa langu. Angalia Mathayo sura ya 6. Ule mstari wa 25. Maandiko yanasema mstari wa 24, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Yesu hakumaanisha usiwe na mali, alimaanisha usiwe mtumwa wa mali. Maana yake usitumikie mali ukamtumikia na Mungu, haiwezekani. Maana yake Yesu alitaka mali zote ulizonazo ziwe chini yako, uzicontrol wewe, sio zenyewe zikucontrol. Na Bwana akiingilia kati mali zako usimzuilie. Bwana Yesu asifiwe. Usimzuilie. Ndicho Mungu alichomaanisha hapo, usimzuilie. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali. Haimaanishi usiwe na mali, kwa sababu injili tunaipeleka kwa mali, kwa sadaka, lakini alionyesha kutokuwa mtumwa wa mali. Usizifanye mali ziseme ziwe na sauti kuliko wewe. Ni watu wangapi fedha zina sauti kuliko ya kwake? Fedha namwambia usinitoe, usinitoe mfukoni. Unataka kutoa sadaka kubwa, usitoe. Utaishije? Utaishije? Wewe niache tu ndani. Usinitoe. Mungu anakuambia nitolee kitu fulani, ukakiuze kiwe sadaka. Nitolee hilo shamba, ukaliuze. Hamna. Hilo shamba linasema usinitoe. Watoto wako utawarithisha nini? Utawarithisha nini? Uwe na akili bwana. Wewe toa tu kidogo. Toa kile kidhaifu cha mwisho. Kwani mbona Kaini alitoa na akaishi miaka mingi, aliyetoa nyingi alikufa? Unaona Abili alitoa sadaka nyingi akafa. Alafu yule alitoa sadaka hafifu aliishi, na Mungu akasema mtu asimuue. Watu hawajui. Pengine umeachiwa maisha ili utubu. Umeachiwa nafasi ili utubu. Maana ukifanya mema Bwana atakuchukua uende mbinguni. Hutaki kukaa, unasema nataka dunia na mambo yake ili ufaidi maisha mengi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli hata Bwana anasema miaka ya waovu itapunguzwa, miaka ya wacha Mungu itaongezwa. Lakini ukiongezewa miaka ni ili ufanye nini? Ni lazima ujue Mungu akikuongeza miaka ya kuishi ili ufanyeje. Kama utaongezwa miaka uishi ili ufanye mambo yako, Mungu ataipunguza miaka. Mungu anataka ujue namna ya kusema kwenda naye. Unapoongezwa miaka lazima ujue mapenzi ya Mungu katika hiyo miaka uliyopewa. Usije ukawa kama Hezekia, aliongezwa miaka 15 lakini hakujua ile miaka 15 ni ya kazi gani. Akajikuta miaka 15 anaingiza Wakaldayo katika taifa na wanapeleka watoto wake utumwani. Kwa hiyo unaweza ukapewa miaka ya bonus lakini ukaleta shida kwenye familia. Unaweza ukapewa miaka zaidi ya 20 ya bonus ukaleta shida kwenye familia. Maana hujui kwamba Mungu amekufikisha umri wa miaka 60, 70, sasa upo ni ili ufanye nini? Pengine ni mali zako zote kuziweka kwa Bwana, maana hizo mali ndizo za kwako unatanguliza mbinguni ili injili ya uamsho ihubiriwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 25. Kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Anaonyesha kiwango cha kujua thamani ya kutokusumbuka. Okay.
Acha niruke afu nitarudi hapa. Hapa na tamalizia hapa. Dakika 5. Naomba dakika 5. Nitamalizia hapa. Acha niende mstari wa 30 na 33, 30 na 33. Au nianzie 31 mpaka 34, sorry, 31 mpaka 34. Msisumbukie basi mkisema tule nini au tunywe nini au tuvae nini, kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Kwa hiyo utaona sala hii ya Baba yetu uliye mbinguni ni mchakato, si sala la kusema maneno mdomoni kwa kinywa chako. Ni swala la mchakato, kujua, swala la utafiti, swala la kufanya, ni swala la kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Si ninakuonyesha kiwango cha kuketi mbele za Bwana katika mbingu ya saba. Ninakufundisha jinsi ya kuketi mbingu ya saba na Bwana. Ni nini, aina gani ya maombi unapaswa kujua. Niko kipengele kimoja tu leo. Leo tumeona kipengele kimoja, kutafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Kutafsiri. Bali tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Sasa wangapi wanajikita kutafuta ufalme wake na haki yake? Ndio ule mchakato niliyokuambia, ufalme wa Mungu utawale kwako. Je, uko tayari kuukana ufalme wako ulio ndani? Kuna wengine wana ufalme wa kazini kwao, wengine wana ufalme wa nyumbani kwao, wengine wameweka ufalme wake kwa watoto wake warithishe mali. Huo ni ufalme wako. Mungu anapoingilia ufalme wako, uko tayari kuukataa ili upokee ufalme wa Mungu? Tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa narudi ile Mathayo sura ya 6 mstari wetu tuliokuwa nao, turudi mstari ule wa 25. Kwa sababu hiyo basi nawaambia msisumbukie maisha yenu, mle nini na au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula? Sasa angalia maisha ni kitu gani? Anasema maisha je, si zaidi ya chakula? Kwa hiyo anaonyesha viwango vya maisha haya, na mwili zaidi ya mavazi. Angalia tuone maisha na mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kipengele cha pili katika vitu ambavyo vinakupinga usivyojua kuvitafsiri, ambavyo vinakuzuia usiketi mbingu ya saba. Huu mstari wa 25 na 26. Angalia. Okay, acha tuone mwili. Acha tuone mwili. Anasema mwili je, si zaidi ya mavazi? Ni wangapi ambao wana miili? Hebu jitazame. Naomba ujitazame mwenyewe. Nenda chumbani kwako sasa hivi unaposikia mafundisho, hebu ingia chumbani kwako, baki peke yako. Au kama uko wewe na mke wako, ingieni chumbani. Alafu vueni nguo zote mbaki kama mlivyozaliwa. Haya, nendeni chumbani mkajitazame. Haya, hiyo miili yenu iangalieni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia hiyo miili. Mwili je, si zaidi ya mavazi? Haya, huo mwili ni wa nani? Ni wa kwako. Sasa acha nikwambie kitu. Huo mwili sio wa kwako, umetengenezwa. Huo mwili sio wa kwako. Umeshajitazama ukiwa una nguo kabisa, sio mwili wako. Okay. Haya, umevaa nguo, uko ofisini kwako au unaendesha gari. Wakati unanisikia hapa, uko unaendesha gari au uko nyumbani kwako na watoto wako, umeweka kwenye TV hapo hiyo flash yako, kwenye YouTube channel yako umefungua, umeweka sauti kubwa na TV yako ni kubwa, unanitazama. Angalia watoto wako na wewe jitazame mikono yako, hiyo miili ni ya nani? Sasa aliyekupa huo mwili anajua kwamba unahitaji kuvaa. Kwa hiyo usijikwamishe kuketi katika roho na kukaa mbingu ya saba kwa sababu umekosa mavazi. Adamu na Eva hawakuwa na hizo nguo walizovaa. Wakati Mungu anamuumba Adamu ambaye ni baba yetu wote, hakuwa na hizo nguo ulizovaa na wala hakuhitaji nguo. Hizo nguo ulizovaa, nataka nikuonyeshe zilipotokea. Hizo nguo zimejaa madukani kote, nzuri unazozipenda. Nataka nikuonyeshe zilipotokea. Zimetokea kwenye ule mstari wa 33 wa Mathayo. Basi msisumbukie ya kesho, kwa kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Yatosha kwa siku maovu yake. Kile kipengele C cha mstari wa 34, yatosha kwa siku maovu yake. Hizo nguo ulizovaa ni maovu yake. Watu wanasema Mwalimu Tengwa hatukuelewi. Acha nirudie. Utaratibu wa nguo haukutokana na mapenzi ya Mungu. Utaratibu wa nguo umetokana na uasi wa Adamu. Kwa hiyo unaposema tule nini tuvae nini, Lazima tuutafute kwanza mwili, sio wa kwako. Aliyeutengeneza ni Mungu. Jambo lingine, wewe hukujileta kuwepo wala hukujiumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hukujileta wala hukujiumba. Uwepo wako ni kwa sababu ya wazo la Mungu. Wazo la Mungu ndio limekuweka hapo ulipo. Na akiondoa wazo lake usiwepo, unakufa. Haupo, hautakuwepo tena. Kwa hiyo mavazi yalitokana na kujificha kwa Adamu baada ya uasi kuingia. Mavazi hayakuwepo katika mfumo wa Mungu wa kumfanya mwanadamu kwa mfano wetu. Mungu alitaka aishi kwa mfano wake namna ile aipendayo. Hawakusikia baridi, na nchi waliokuwa wamewekwa na Mungu kulikuwa na baridi sana, lakini Mungu alifanya hali condition yake ikae sawa tu, na ile mili waliokuwa nayo ni kama hii, lakini ilikuwa sio hii. Kuna mili mingine, mwili katika roho. Ndio Mungu alikuwa amempa mtu mwili katika roho. Walipoasi wakawa na mwili katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakajikuta wanatafuta majani wajifunike. Walikuwa wanajifunika kitu gani? Nani aliwapa akili ya kujifunika? Kwa hiyo utaona mavazi ni hatua mojawapo ya uasi. Kwa hiyo usiyatabikie mavazi, maana ni nyongeza kwa sababu ya uasi wetu. Uasi wetu tulioufanya pale bustanini ndio uliopelekea kujitafutia mavazi. Na baadaye Mungu akaona mavazi mliyotafuta ninyi wala hayana maana. Mungu ndiye akatafuta, acha niwatafutie mavazi, akamvika Adamu na Eva. Bwana Yesu asifiwe sana. Uasi. Nije kwenye swala la mwili, la chakula. Chakula ni kipi chenye maana? Chakula. Angalia ule mstari wa 25. Msisumbukie maisha yenu, mle nini au mnywe nini, maana miili yenu wala miili yenu maisha je, wala miili yenu mvae nini? Maisha je si zaidi ya chakula? Okay. Ni kipi kinatangulia? Kuna maisha na kuna chakula. Sasa anaposema maisha anamaanisha everlasting life, maisha ya umilele. Anaonyesha kwamba usisubutu kumkana Kristo kwa sababu ya chakula. Usiweke mkazo kwenye chakula, kwa sababu chakula ni matokeo ya mwili kuwepo, ya maisha kuwepo. Kama maisha hayapo, chakula hakuna. Kwani wote waliokufa hawali chakula? Bwana Yesu asifiwe. Angalia ni wangapi wamekufa na ni wangapi wamekufa leo. Hata hivi ninavyoongea na wewe, watu wako hospitalini wanakufa. Wengine leo mko msibani, kuna mtu amekufa. Huyo aliyekufa, nyinyi mmechinja ng'ombe kwenye msiba wake, yeye anaila, si ni kwa ajili yenu? Kwa hiyo ni kipi cha thamani, maisha au chakula? Anasema maisha je, si bora kuliko chakula? Maana yake weka mkazo kwenye maisha yako. Baada ya kufa unakwenda wapi? Weka mkazo kwenye maisha yako. Sasa maisha yako, ukiweka mkazo kwenye maisha yako, maana yake utaondoa mkazo kwenye chakula, kwa sababu chakula sio kigezo cha mwili cha maisha kuwepo. Kwa sababu kama ni hivyo, matajiri wasingekufa ambao wana stoko ya chakula cha kutosha, wasingelikufa, maana chakula wanacho kingi. Chakula sio kigezo cha wewe kuwepo. Kwa hiyo usiingie kujitaabisha na hata kujaribu nafsi yako kwa ajili ya chakula kimoja kama Esau. Esau alipoitafuta baraka hakujua kwamba chakula kimemwingiza kwenye shida ya kutokuketi pamoja na Mungu. Aliumwa na njaa, lakini asingekufa. Ilibidi aliache agano, ashikamane na chakula. Akasema chakula kitanifaa, uzaliwa wa kwanza utanifaa nini? Kumbe uzaliwa wa kwanza ndio maisha ya Esau. Akajikuta ameacha maisha alafu akataka kuishi. Huwezi ukayakataa maisha ukataka chakula alafu ukataka kuishi. Kwani kuishi ni kinyume cha chakula. Ni mpaka uyajue maisha yalivyo na thamani ndipo utaishi. Lakini kama ukaweka mkazo kwenye chakula hutaishi. Maana mtu hataishi kwa chakula, ataishi kwa neno. Esau akaliacha neno la uzaliwa wa kwanza, akashika chakula kimoja. Alipotaka kuishi kwa baraka, akajikuta anakataliwa kuishi.
Kwa hiyo unaweza ukaachwa duniani ukawepo, lakini una taabu, haitakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo najikita kuhusu kuomba. Vitu vinavyokukwamisha hivi ndivyo vinakuzuia usiingie mbingu ya saba. Nikitoka kwenye maombi nitakula nini? Wanangu wataishije? Yale mahangaiko na masumbufu katika moyo yanapokuzunguka yanakupelekea kutokwenda sana mbele za Bwana. Unaweza ukapiga magoti ukawa unaomba, lakini huwezi kwenda sana mbele za Bwana kwa sababu kuna vitu vinakuzuia. Acha niende jambo la tatu. Acha niende tafsiri ya tatu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona tafsiri ya kwanza, mwili sio adui yako, shetani sio adui yako, mwili ni adui yako. Tafsiri ya pili, tukaenda kwenye kipengele cha ile sala, jinsi ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Tafsiri ya kuhusu kuomba, kupokea mahitaji yetu. Tafsiri ya tatu ndio hii nataka niifunue hapa. Hapo hii tafsiri tumeona kwamba watu wengi wanakwama kwa sababu shetani amewabadilishia ajenda. Shetani amewabadilishia ajenda. Hii tafsiri ya pili, ajenda imebadilishwa. Shetani hakupingi unachokifanyia na kupinga kwenye ajenda yako, anakuwekea ajenda nyingine. Unajua alipoenda kwa Yesu alimwambia imeandikwa, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu. Imeandikwa, jitupe chini, jitupe chini. Akasema Yesu akasema imeandikwa, mtu usimjaribu Bwana Mungu wako. Akasema ajenda nyingine, akasema geuza mawe yawe mkate. Ni ajenda. Lakini hamuondelee Yesu kwamba wewe una upako. Upako unao, lakini utautumiaje? Akampeleka kwenye kinara kirefu. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia jitupe chini, maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake. Ni kweli. Yaani anakusukuma kwenye upako wako. Wangapi leo wana upako, lakini upako wako unautumiaje? Wangapi wana upako? Swali, upako wako unautumiaje? Japokuwa shetani hakuogopi kama una upako, hakufuati. Anakufuata kwenye upako wako huo, ila anakubadilishia ajenda. Ndio hiyo, hilo ni swali la pili. Shetani kubadilisha ajenda. Jambo la tatu na la mwisho. Jambo la tatu na la mwisho katika kipengele hiki cha tano katika namna ya kuketishwa mbingu ya saba katika kuomba. Namna ya kuketishwa mbingu ya saba. Kitabu kile cha Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Kipengele cha mwisho cha tatu cha mwisho. Maandiko hayo unasoma kila siku. Hebu acha tuyaone. Acha tuyaone. Tuyaone kama kweli ndivyo unavyoyasoma siku zote na ndivyo yalivyo. Efeso 6 mstari wa 10. Maandiko yanasemaje? Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Twende na 11. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Shetani anatumia hila. Sio adui yako. Shetani ni mpinzani wako. Adui yako ni mwili wako. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kusimama, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Sasa hapa nataka tu nikuonyeshe neno hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Hiyo Efeso sura ya 6 mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Acha nikuonyeshe hapa. Sasa wengi wanataka kuketi mbele za Bwana wakiwa wako nyuma ya hatimaye. Nasema hivi, watu wengi wanatafuta kuketi mbele za Bwana kuomba na wakae katika roho, lakini wakiwa nyuma ya neno hatimaye. Neno hatimaye ni mwisho wa mashindano, zimebaki timu mbili pinzani. Maana yake, tuchukue mfano wa timu za mpira zinazokuwa zinashindana kwenye michezo, ile michuano ya kawaida. Kuna kitu kinaitwa fainali. Ukisoma Biblia Kiingereza inasema finally my brethren, hatimaye ndugu zangu, finally. Sasa usisome tu hatimaye bila kutafuta tafsiri nyingine. Anaposema hatimaye anamaanisha finali.
Sasa watu wengi wanataka kupokea tuzo ya kuingiwa viwango vya kiroho vyenye uwezo wa juu sana na kushinda majeshi ya pepo wabaya wakiwa kwenye robo fainali na nusu fainali. Huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni neno liko fainali. Kwa hiyo anapomaanisha fainali, maana yake ni kwamba ni lazima uwe na uwezo huku kabla hujaingia fainali ya kuondoka kwenye mbingu ya kwanza na mbingu ya pili, au kabla hujaingia mbingu ya kwanza huku chini kabisa. Ndio maana napokea simu nyingi za watu wanaonipigia simu wamepata malipizi baada ya maombi ya siku 14. Tulitangaza kuingia kwenye maombi Tanzania nzima siku 14, na wengine wako nje ya Tanzania. Tumeingia maombi ya siku 14 ya kufunga malango. Tuliomba ya kujiweka wakfu. Tulipomaliza maombi, wengine wakaugua, wengine wakapata shida kubwa. Kwa nini? Waliingia kwenye maombi hawakuzingatia maelekezo niliyowapa. Kwa sababu gani? Unapoanza maombi ni lazima uhakikishe ya kwamba maombi ni sio ajenda. Maombi sio ajenda, ila maombi ni barua iliyobeba ajenda. Bwana Yesu asifiwe. Maombi sio ajenda, ila maombi ni barua iliyobeba ajenda. Ajenda iko ndani ya barua yako. Barua yako ndiyo neno maombi, ndani yake kuna ajenda. Kwa hiyo using'ang'ane na maombi, shika ajenda. Unaweka barua kwenye bahasha kwa sababu barua yako ina ajenda ya siri ambayo hutaki mwingine aione, ndio unaoipeleka hapo unapotaka kuipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upinzani unaupata kwenye pepo wabaya, majeshi ya pepo wabaya, wakuu wa giza na wale askari walio angani wa kipepo, masultani na wafalme wa giza, kwa sababu hujui kuweka package yako katika ulimwengu wa roho, kuipeleka kwenye kiti cha enzi baada ya kuwa umetafuta mapenzi ya Bwana kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaposema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, angalia uhodari. Hamaanishi timu iliyoshindwa, hazungumzii timu iliyofeli kwenye michuano. Anazungumza na timu iliyoshika tayari nafasi ya kushinda, inataka kucheza fainali. Ndio maana amesema finally brethren, maana yake anaziambia timu mbili ambazo zimetoka kwenye michuano zikaingia robo fainali, zikaingia nusu fainali, alafu zikatoka nusu fainali zikabaki timu mbili zinazotaka kwenda kuingia fainali. Ni timu mbili tu, na lazima mmoja apatikane mshindi, ndiye anaitwa finally my brethren. Iweni muwe hodari katika Bwana. Maana yake ni mchakato uliotokea mbali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi, unapokuwa unaenda mbele za Bwana, ni lazima uhakikishe ya kwamba umefunga malango. Umefunga malango. Hii fainali usiingie tu. Yesu akasema nanyi msalipo msiwe kama wanafiki. Ni kundi kubwa sana la watu wanaobaki huku nje kuwa wanafiki. Watu wengi wanataka kumuona Mungu wakati wakiwa wanafiki huku nje. Ndio maana nasema wewe usalipo ingia chumba chako cha ndani, maana yake uwe ndani ya fainali. Ndani, uingie ndani. Kule ndani ndio patakupeleka. Ukifunga malango automatically baba yako wa mbinguni atakujazi automatically, utaingia mbingu ya saba automatically. Sasa malango ni yapi? Katika jambo la tatu, haya malango ni kitu gani? Malango ni fikra na mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia yote kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, silaha zote zilizoamliwa Wakristo watakatifu kuwa nazo ili kupingana na mwili na kuhakikisha kwamba wanamshinda shetani, ambaye katika Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 10 umemtaja shetani kama mwenye hila. Maandiko yanasema shetani mwenye hila. Kwa hiyo anasema nini ule mstari? Angalia maandiko yanavyosema. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kupingana na hila za shetani. Shetani anaweka hila. Sasa nimekuambia katika jambo la pili, Nimekuambia katika jambo la kwanza, shetani hakupingi wala haonyeshi upinzani. Anayeonyesha upinzani ni mwili wako. Shetani analeta ajenda ya kukusukuma unakoenda, lakini ukiwa umepotoka. Akupingi kimfumo. Shetani hakupingi ajenda zako. Anakusukuma kwenye ajenda zako, lakini wakati anakusukuma umepotoka. Anakusukuma kwenye injili, lakini unahubiri injili iliyopotoka. Anakusukuma kwenye maombi, lakini unaomba maombi yasiyo mapenzi ya Bwana. Anakusukuma kutoa sadaka, lakini sadaka hakuzuii kutoa shetani, ila anakuacha utoe, lakini unatoa sadaka iliyopotoka. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka iliyofanya ukataliwe wewe na sadaka zako, kama Kaini alivyokataliwa. Shetani hakupingi usisafiri, ila anakupinga dhana ya safari yako, anaibadilishia mpango wa dhana ya safari. Watu wapate wanielewe hapa. Shetani hakumpinga Eva, ila alimsukuma Eva kumkosea Mungu ndani ya hila, kwamba Mungu anajua kwamba mtafaidi, kuna tunda hili ni zuri, anajua Mungu anawaonea wivu. Maana yake anakusukuma ukosee, lakini hujui kama unaenda kukosea. Watu wanalipate hapa. Kwa hiyo katika jambo hili la mwisho la tatu, anaonyesha fainali ni mchakato wa kufunga mawazo. Silaha zote za Mungu zimeelekezwa kufunga mawazo na fikra zipate kumtii Kristo. Silaha zote zilizonenwa kitabu cha Biblia kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo zimeelekezwa kupinga hila, mawazo na fikra. Hayo ndio malango yanayokuzuia usiingie mbingu ya saba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaposhindwa kwenda mbele za Bwana na kuketi mbingu ya saba, kinachokuzuia usiketi hapo ni fikra na mawazo. Kwa hiyo silaha zote za Mungu zimeelekezwa kuangusha fikra na mawazo, fikra na mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo kanisa la Mungu likipatikana. Kanisa la Mungu likipatikana kifikra na kimawazo, Mungu amelipata kanisa lake. Acha niishie hapa. Nikienda sana, watu sijui kama wanaweza wakatoka hapo. Acha nirudi hapa nimalizie. Ili somo nitalifundisha kwa upana sana. Siku ya tarehe 9 mwezi wa 7 tutakuwa live pale Mwenge kwenye ukumbi wa JKT Suma JKT Umoja Hall. Tutakuwa pale Mwenge opposite kabisa na kanisa la Mwingila liko hapo. Tutakuwa hapo tarehe 9 mwezi wa 7 tukiwa na kongamano la kuhitimisha mchakato mzima wa semina yetu ya namna ya kuketi mbingu ya saba katika maombi na katika roho. Lakini sambamba na hiyo tutakuwa na mchakato wa kuandaa kongamano la maombi ya kitaifa. Bwana Yesu asifiwe. Sambamba na kuihubiri injili ya uamsho.